Asante sana kwa ambao unaendelea kuifuatilia ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
Bana, mimi naitwa Suzy, karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha every day. Unaonaga nywele zangu zinakuwa fresh, my hair, makeup yangu, kila kitu huwaga kinakuwa poa kabisa. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ.
Of course, tuko pamoja time kama hii, habari zote za Bongo lakini pia nje ya Bongo unazipata hapa hapa. Of course, bonge moja la story kwenye ENewz leo.
Yo!
Of course, Mr. T-Touch amegoma kumwongelea msanii ambaye alikuwa karibu naye sana, wametengeneza hits kibao. Jamaa amegoma kabisa kumzungumzia huyo mshikaji. Ni mshikaji gani?
Nilisema mambo ya uwanangu leo sitaki. Siwezi kumzungumzia Nay wa Mitego.
Stay tuned for that. Lakini pia Harmonize na Wolper mambo bado ni ya moto moto sana.
Bado mambo bado mahabanewe.
Ulisikia wameachana eh?
Sorry. Hey, Raji. Baby. I'm good. Niko kwenye interview. Niko katikati ya shot. I'll call you back, baby. I love you.
Mjipange bana, mambo gani au unafanya? Of course, baada ya pia tuzo za EATV za kwanza 2016 kuna kabifu kameibuka, au kuna inasemekana kwamba kuna kabifu cha chini chini kameibuka kati ya Gabo na Duma.
Pamoja na Duma.
Umeona bana, ni wasanii ambao walikuwa wanawania kategori mbili kubwa kwenye filamu Tanzania, mwigizaji bora na filamu bora, lakini pia mmoja amezishinda zote mbili, so mmoja kama Kamind hivi.
Yep.
Kweli hilo?
Wajiandae na mashuti ambayo ya Duma. Nishajua industry nataka nini, kwa sababu mwaka huu yani kama nimebipu tu, yani nimebipu tu, watu wameelewa.
Stay tuned for that. Story zote hizo tunazo kwenye ENewz leo. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao, si ndio?
Kutoka katika mitandao. Yes.
Gotta put a smile on their faces, right?
Always, yani.
Kwa hii ni video ambayo tumekutana nayo online, miongoni mwa videos ambazo zina trend kwenye Instagram. Umeona bana, pamoja na Insta chat inamhusu mtoto fulani hivi kichanga kichanga anafundishwa kuogelea, umeshaelewa?
Kidogo kidogo hivi.
So kama ambavyo tunasema kila siku kwenye KKM, angalia mpaka mwisho, si ndio? Ili uenjoy video yote uiangalie mpaka mwisho, right?
Very well, yes.
Yeah. So kama unavyomuona wewe mzazi una mtoto mdogo, unaweza kaanza kukuza kipaji chake mapema kabisa na kumfundisha vitu kama hivyo, right?
Taratibu. Yes.
So keep raising those talents. Eba, ni time ya ENewz show back, we got a throwback. Tunaangalia ile story ambayo ilikuwa ni kubwa kwenye habari za burudani kwenye siku kama ya leo.
Kama leo.
Ni ENewz Short Back.
Up and down these streets. So nod your head and break your neck. Come on. Break your neck. Come on. Break your neck. Come on. Bang your head until you start to break your neck. Come on.
Desemba 27 mwaka 1998, rapper Trevor Smith Jr. aka Busta Rhymes alikamatwa kwa kosa la umiliki wa silaha bila kibali. Technically, Busta Rhymes ni Marekani mwenye asili ya Jamaica. Watu wengi walidhani hii ndio sababu ya Busta Rhymes kuwa na rasta. No, Busta alifuga rasta ili kupata record deal ya Elektra Records. Mwaka 2009, Busta aliweka rekodi ya dunia na kuingia katika kitabu cha Guinness kama rapa mwenye spidi zaidi ya kuchanika.
Get it, then I gotta blow and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna dead it, then I'm gonna murder everything and anything about a boom, about a bang. I gotta do a lot of things to make it clearer to a couple niggas that I always win, and then I gotta get it again and again and again.
Busta Rhymes alipenda muziki tangu akiwa shuleni. Moja kati ya shule alizosoma ni Westinghouse High School ambako alisoma na Jay-Z. Mara moja walifanya mashindano ya kurap na Busta alikalishwa na Jay-Z. Mpaka sasa Busta anashikilia rekodi ya kushiriki katika nyimbo nyingi zaidi akiwa ameshiriki katika nyimbo 300. Pia akiwa ni msanii anayeongoza kwa kolabo nyingi duniani. Ukweli ni kwamba remix yoyote kubwa iliyowahi kutikisa dunia lazima utakuta jina la Busta Rhymes ndani. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Let's make a toast to the hustle, regardless how you get it. Sing it.
Together we made it.
You see, we did it, did it.
We made it even though we had our backs up against the wall.
Come on.
Forever we waited.
Yes, Yes, bana, mtandao bora zaidi wa mawasiliano Tanzania TTCL kupitia Generation T Solve wanahakikisha kwamba kwa sasa kila unapopata muda wa maongezi kwenye simu yako unapata SMS, lakini pia bando la kutosha kwenye sim card yako au kwenye tablet yako.
Solved.
Hizi ni MB ambazo unaweza kuzitumia kwenye mambo tofauti zaidi ya 500 MBs, 200 megabytes, na unaweza kupiga simu kwa shilingi 1 na senti 17 kwa sekunde kwa kujiunga tu kwa muda wa maongezi wa shilingi 5000 kupitia TTCL.
Very well.
Na unapojiunga kwa shilingi 2000 unapata MB 200, SMS 200 kwenda mitandao yote Bongo na kupiga simu kwa bei nafuu kuliko mtandao wowote Tanzania, na hiyo ni kwenda kwenye mitandao yote Bongo kupitia TTCL, right?
Yo. Bila kusahau ndani na nje Tanzania, right?
True that, true that.
Bana, sasa hivi ni time ya story ya town na story ya kwanza leo bwana. Tuko na mtayarishaji wa muziki hapa nchini Tanzania, muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia producer maarufu kabisa Mr. T Touch.
Yes, Mr. T Touch ametengeneza hits kibao 2016 na kupitia ENewz ya EastAfricaTV tulipiga naye story mbili tatu kuhusiana na mambo ambayo makubwa aliyofanya 2016.
Yeah. Aha.
Kilichotushtua ni kwamba aligoma kabisa kumzungumzia Nay wa Mitego.
Kumzungumzia Nay wa Mitego.
Huyu ni mshikaji wake ambaye wameanza kuroll from way back man, ma hits kibao ambao Mr. T ameyatengeneza, alimtengenezea Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego, yeah.
So imekuwaje leo jamaa anapiga kimya kuhusiana na Nay wa Mitego? Anyway, kwenye ENewz tunafunga mwaka hivi na Mr. T Touch.
Naweza kuwashukuru watu kwa makundi kwa sababu kwanza nashukuru wasanii ambao nimefanya nao kazi. Umeelewa? Baada ya kuwashukuru wasanii wote ambao nimefanya nao kazi na nyimbo zimeenda, nashukuru pia management yangu ambayo imeweza kunisaidia kunipangilia mpangilio wa kazi zangu kwamba sasa hivi natakiwa kufanya hiki, wanatakiwa kufanya hiki, tunatakiwa kufanya kazi na fulani, tunatakiwa kufanya kazi na fulani. Umeelewa? Pia nashukuru watu wote ambao wamenizunguka kuhakikisha mimi nafanikiwa. Umeelewa hicho kitu? Kuna watu wengi ambao walikuwa wananishauri bana, fanya hivi, fanya hivi, kiachana na management yangu, vitu kibao. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo all in all mimi nashukuru. Siwezi kuwa mention wote kwa majina sababu ni wengi, lakini wao wenyewe wanajua kwamba nawashukuru kiasi gani. Yeah.
Pengine watu wanategemea ungemtaja hata Nay wa Mitego pia hapa. Amekuwa mmoja kati ya watu ambao wametia jitihada kwako. Hapa imekuwaje?
Ndio maana nilisema mambo ya uwanangu leo sitaki. Siwezi kumzungumzia Nay wa Mitego.
Unasema?
Siwezi kumzungumzia Nay wa Mitego.
Tuzungumzie mwaka 2016 watu tuliokutana nao.
Tuzungumzie shughuli yangu na mwaka 2017 unaokuja. Kwa sababu mjini natakiwa uwe na shughuli. Usipokuwa na shughuli watu wanakuwa hawakuelewi kidogo. Kwa hiyo tusimzungumzie. Atakapokuwa na shughuli, nadhani hiyo shughuli itanihusu. Kwa hiyo tusimzungumzie.
Wendo nafanya mimi nitambe, bosi wanigande, bosi na wapambe, baby nakupa ngazi hadhi yako pande. They realize on you, ukone juu kwa juu, do what you gotta do.
Yes, basi tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Pamekuwa na mengi kinoma katika skendo za Bongo Flava 2016.
Yeah.
Miongoni mwa skendo ambazo zilikuwa ni kubwa zilimhusu Jacqueline Wolper na WCB Superstar Harmonize.
Harmonize. Bana, juzi hapa katika uzinduzi wa The Christmas Eve, katika ile filamu ya Auntie Ezekiel, kamera ya ENewz ilikutana na msanii Jacqueline Wolper, lakini bana, katikati ya maongezi design kama hivi, nani Harmonize akawa anapiga simu.
Vipi? Imekuwaje?
Mimi nikajua kwamba Wolper anaweza kaikacha ile simu bwana, akawa anaendelea na mahojiano, ila alichokifanya sasa.
Tulia, niko busy. Anyway, Wolper pia alizungumzia masuala ya Bongo Movie 2017, lakini pia alipokea simu ya Harmonize katikati ya mahojiano hayo.
Yeah.
So ni kwenye ENewz, hii ni exclusive kupitia EastAfricaTV.
Mahaba niwe niteketeze ni mwage kabisa.
Kikubwa tuangalie wapi tupokosea, wapi tupoenda wrong, then tujipange upya, lakini ni kitu ambacho hakiwezi kufa.
Taji yake vipi kwa mwaka huu? Yamekuwa ya kutosha kama miaka mingine iliyopita?
Sio ya kutosha sana, sio ya kutosha sana, lakini naamini tutajua tulipoteleza and tutajipanga upya. Yeah.
Okay, sawa.
Tangu mwaka ulipoanza.
Sorry. Hey, Raji. Baby. I'm good. Niko kwenye interview. Niko katikati ya shot. I'll call you back, baby. I love you. 5 minutes. East Africa.
Bwana nani Raji iko wapi? Mbona
Yuko Iringa, ameenda kwenye show.
Yeah.
Kupigia simu kila baada ya muda gani?
Ana wivu sana. Akiwa hayupo ana wivu sana, ananipigia muda wote.
Kupigia simu katikati ya interview, umeamua kupokea simu?
Why not? Nisipopokea atanihisi vibaya. Labda ningekuwa niko kwenye swala na sali hapo sawa. Lakini nikiwa naweza kupokea, you have to stop then nipokee simu yake asinihisi vibaya.
Mara ngapi unakuta miss call yake na mkiwasiliana baadaye inakuwa ugomvi kwa sababu hujapokea simu?
Ugomvi, yeye ananiamini sana, ila wivu ndo mwingi.
Okay. Mwanzoni watu walisema mapenzi yenu ni kama kiki tu, kutafuta jinsi gani ya kumnyanyua yule kijana.
Normal, kawaida, lakini wao watajua kwamba kiki ipo au bado. Ni kiki au ni real. So tunapokea kila kitu na tulipokea.
Ingawa kidogo nilichopata nikajinyima uridhike, ila ukujali ukanikatiri moyo. Majirani walinicheka ulipofosi nipike, asio siri ilinivunja moyo.
Yes, bana, kila baada ya tuzo fulani kufanyika mara nyingi huwa kunakuwa kuna story au aftermath ya tuzo hizo. Na either inaweza kawa ni msanii fulani lalamika au msanii fulani pia anasema kwamba msanii fulani haja deserve kushinda hiyo tuzo na issue zingine kaa hizo.
Kabisa. Sure.
But mwisho siku kupitia ENewz ya East Africa TV tumechambua chambua na kugundua kwamba kuna kibifu fulani hivi hapa chini chini kinaendelea kati ya Gabo na Duma.
Cha chini chini.
Hawa ni wasanii wakubwa wa filamu Tanzania na waligombania tuzo mbili kubwa kwenye EATV Awards 2016 ikiwa ni filamu bora ya mwaka lakini pia mwigizaji bora wa kiume.
Yeah. Na mwigizaji bora filamu, yeah.
Of course. So ameshinda Gabo zote mbili, right? Na akatubadilishia suti kabisa katikati ya tuzo na issue zingine kaa hizo.
Yes, kuonyesha kwamba ndo mimi yani.
Yeah, so kuna beef kati yao au ni maneno tu ya hapa na hapa? Tumezungumza na nani?
Na Duma.
Tumezungumza na Duma na anafunguka.
Gabo ni mshikaji wangu, ni kama ndugu yangu, lakini tuzo zimetupa changamoto sana. Ya ilifikia hatua mpaka mashabiki watakutugombanisha, lakini tukajua nini tunachofanya. Na mimi nadhani ni msanii wa pekee kwenye tuzo za East Africa, hasa upande wa waigizaji wenzangu. Mimi siku ya tuzo alivyoshinda Gabo na wasanii wote, hasa category za movie, niliwaposti wote. Kama zile watu media wote waliona, niliposti Gabo, niliposti filamu bora ya mwaka, niliposti mwigizaji bora wa kike, na kuwashukuru East Africa na wadhamini wote waliodhamini mwaka ujao waendelee kudhamini, sawa? Na kuwasifia wenzangu waliopata. Tuzo zimeenda kihalali, hakuna alopendelewa, ni kwa sababu ilikuwa ni kura. East Africa wenyewe hajachagua mtu, ila kura ndio ilimchagua mtu. Gabo amenizidi kwa kura, lazima nikubali hilo. Kwa hiyo mimi ni mpinzani, ndio maana nakubali. It means bado naendelea kupambana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi na Gabo ni washikaji na hatuna tatizo lolote, na mimi ni mshindani wa kweli. Nafanya kazi nifikie na kutaka kufika. Mimi kupiga tu hatua hii kwa mwaka huu ni kubwa sana, ambao naamini sasa kwa mwaka 2016 Duma amejulikana zaidi kushinda miaka yote toka nimeanza sanaa. Kwa hiyo East Africa niwashukuru kuto kushinda. Hapa mimi nigombana na Gabo au nichukie East Africa au nichukie wadhamini. So nimejua ninafanya na wao wameona nina kitu gani katika sanaa yangu, ndio maana wamenichagua, si ndio? Sisi sote ni washindi, ila mwisho wa siku atakiwa awe mmoja. Ameshinda Gabo, ya wapi? Kwa sababu ni mwenzangu.
Mitaa inasema kwamba design kama mmekorofishana kwa ajili ya tuzo.
Hamna, lakini mwisho wa siku mashabiki, unajua mji lazima utrend, unajua kwa kitu ambacho mnakifanya. Kama mashabiki wanaongea, wacha waendelee kuongea kwa sababu wanatupenda, unajua mtu hawezi kuongelea kama hakupenda. Hata kama mtu hakupendi, anapokuongelea vile vile ni trend town, umeelewa vizuri? Kwa watu waendelee kuongea, waendelee kuongea. Gabo mshikaji wangu, uzuri anakuja maskani, tunakaa tunapiga story, anakuja home, ni mtu wangu wa karibu, tunabadilishana mawazo, amechukua yeye, nimempongeza. Of course kwa ni mtu wa tofauti nimekuwa. Kwa hiyo hatusifanye hizi sanaa za kizamani kwa wewe umechukua Duastana mimi nikuchukie. Nisikilize. Mimi sio tu ambao mnijua nyinyi, sawa? Tena wewe na bosi wako, mwambie bosi wako wewe na wewe wote ni makuli tu, baba mizigo. Msinizoee. Sio tu ambao mnanijua nyinyi. Cha kwanza niwashukuru mashabiki wangu wanaonisupport kazi zangu. Cha pili niwashukuru media zote. Cha tatu East Africa ambao wameweza kusupport sana kazi zangu. Na lingine kwa niwaambie tu kwa mashabiki wangu mmenisupport mwaka huu, na waandalia kazi nyingine. Namalizia kushuti mwaka ujao mwanzoni mwezi wa kwanza namalizia kushuti. Wajiandae na mashuti ambayo ya Duma. Nishajua industry nataka nini, kwa sababu mwaka huu yani kama nimebipu tu, yani nimebipu tu umeelewa. Je, nikianza mashuti yangu inakuwaje? Kwa hiyo jiandae na mashuti kutoka kwa Duma. Ni mtu ambaye na kampuni yangu nzuri, nafanya kazi vizuri na kazi za nje nafanya, na tour zitakuwa nyingi sana mwaka kesho, kwa sababu tuombe Mwenyezi Mungu tutoke salama. Nawapenda sana watu wangu wote, nawapenda. Sina cha kuambia zaidi, nawapenda sana sababu bila wao mimi nisingekuwa hapa.
Yes, it's time for your favorite segment on TV muda huu, right?
Yes, ni time ya cheche.
Basi.
Na chanzo cha kumjua kwamba huyu ni mtu sahihi kwako wa kukuoa ni pale ambapo atakubali kutoshirikiana na wewe tendo la mwili mpaka pale ambapo mtaoana.
Sura ya kwanza namfahamu kama mwigizaji, sura ya pili namfahamu kama mfanyabiashara, na sura ya tatu ninamfahamu kama mtumishi wa Mungu.
Ukiangalia kama anapoishi hapa Ubungo ni sehemu ambayo anaishi ni kuna machokoraa wengi sana. Nimeona mara nyingi amekuwa akikaa nao, akizungumza nao. Ni kama mtu ambaye sio mbaguzi sana katika watu. Anakaa na watu kila mbalimbali. Pia ni mtumishi wa Mungu namfahamu pia. Anaweza kukaa na wewe akaongea na dakika mbili na wewe. Dakika mbili ashaongea neno la Mungu tayari hapo na kuingizia neno la Mungu.
Wakati nasubiria majibu ya form 4 nimekuwa sina kazi, nimepata, yani alikuwa ni mtu yani ambaye anaweza akanibeba, yani akiniona nimekaa tu nimetulia, yani sina issue yote, atanitafutia mdogo wangu, hebu ngoja nikutafutie issue hii hapa na hii hapa, japo uweze kusogeza mbele, yani uweze kupata kitu, kujifunza kitu, yani unaposubiria kwenda kwenye elimu nyingine, yani form 5, form 6, unaweza ukapata kujifunza vitu vingine ambavyo vinaweza kukusaidia kwenye maisha, unaona.
Ningependa andae kwa mfano semina sawa, ambayo itawajumuisha vijana, wakina mama na pia watu wengine ambao watapenda kujumuika katika semina yake, awashauri kuhusu masuala mbalimbali, kwa sababu kuna masuala mengi hapa mtaani.
Mtaa anaoishi yeye ni mtaa ambao una vijana wengi kuliko wazee, na ni mtaa ambao uko jirani na stendi ya mkoa, kwa hiyo angeweza kukusanya vijana wengi ambao wanatoka mikoani wanafika stendi ya mkoa afu wanakuwa wameishia hapo hapo, hawana kwa kuelekea. Angeweza kukaa nao chini akawapa elimu, yani akaona kwamba yani hawana haja ya kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kutafuta maisha.
Kwa kitu ambacho nilikuwa namshauri Pastor Myamba akiwa kama mtumishi, angekuwa at least anakusanya hata majirani mara mbili mara tatu hata kwa wiki, anazungumza nao, anaongea nao kwa kuwashirikisha neno la Mungu.
Namshauri Pastor Myamba kwamba angeweza kugombea hata uwenyekiti wa mtaa, kwa sababu mimi naamini kuna watu wengi ambao wanamsikiliza. Kwa hiyo atakapokuwa kama maybe mwenyekiti wa mtaa, anaweza kuwashawishi watu wengi na kuwamsikiliza vile ambavyo anataka.
Wewe unatembea na mke wangu. Ni laana, ni laana, laana isiyopindukia. Why? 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 Okay, anyway, I'm sorry.
Sana kwa ambao umekuwa ukifuatilia ENewz ya East Africa TV. Asante sana pia kwa nguvu zote ambazo wanatupa kwa TTCL.
Yes, sasa na biashara kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha my hair, my makeup, kila kitu kimekaa poa. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Pia unaweza ukawafuata pande za Sinza Bamaga, wanaenda kufanya manuva then unakuwa fresh kama mimi hapa, au sio? Design kama tumemaliza hivi.
Yes, we out. Kama vipi, endelea kuangalia hizo picha na video kwa ajili ya Hala 5 Minutes to Sam.
Hakikisha unafanya mkono wako hivi, right?
Yeah.
Yeah.
Yo yo, ebana inakuwaje TZ East Africa, it's your boy Izo Business abana, mimi nikiwa zangu da, au sio, kama kawa na check ENewz ya East Africa TV nikiwa Mbeya hivyo hivyo pia.
Oh, ni time ya Hello 5 yo bana. Huyu anaitwa Taifa kutoka Tabata, anasema anawapa 5 wote wanaomfahamu. Ujumbe ENewz ndio habari ya sasa. Frank na Arnold kutoka Mabwe Pande, Hello 5 kwa marafiki zetu wote tunawaambia waangalie ENewz. Popo. Oh yes, huyu hapa anaitwa Janet Sweetbet kutoka pande za Magomeni, anawapa shout baba na mama yake waliopo Mbagala, na pia anasema anampa shout soulmate wake Salum Gaga akiwa South Africa Pretoria, anasema I like ENewz Hello 5. Okay, huyu hapa anaitwa Calvin kutoka pande za Kijitonyama, anatoa shout sana kwa odo wake Janet, anasema hello 5.
ENewz.